The best thing we can do for cancers is early detection. Yaani kitu ambacho unaweza ukafanya kwa upande wa saratani, and this is like the best case scenario, ni kuigundua mapema. Kuigundua mapema ili uende ukaikate, uitoe, iende uka dispose huko kabla haijaanza kuinvade cells zingine na kufanya metastasis. Kwa hiyo saratani kuna screening methods, screening mechanisms ambazo tunaweza tukazitumia, na actually this zimekaa vizuri sana kwenye guidelines tofauti. Unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya kupunguza au kufanya ile tunaita early detection, kuigundua ile saratani mapema ili iweze kuondolewa kabla haijafanya mambo mengi. Kina mama, breast cancer. Breast cancer is actually very common. Ukiangalia kwenye upande wa incidence, breast cancer and prostate cancer are the most common. Breast cancer kwa of course wanawake, prostate kwa sababu ya wanaume. They are the most common in incidence, yani kwenye kujitokea, kwa sababu kwenye upande wa mortality it's lung cancer. So hii saratani ya kina mama it's easy to detect early. Kunafanya self breast examination, kufundisha kina mama jinsi ya kufanyaje, ya kufanya examinations za kujicheka kama unaweza kana wakawa na any features kwenye maziwa zikawa ni dalili za saratani. The same applies kufanya zile clinical examinations, clinical ambazo anafanya daktari, clinical breast examination. Pia mammography hizi zipo, you can do those tests. Umeshavuka miaka 40, go and do, especially kama una risk kwenye familia yenu. So screening tests, those are the best option kwa saratani. Cervical cancer, kuna pap smear test unaweza ukaenda ukafanya. Actually ukishafika miaka 11, miaka 21, sorry. Ukishafika miaka 21 you are eligible kufanya hizi screening tests. You can do them just to make sure that you're okay. Sawa. Ukiangalia prostate cancer ina screening test ambazo zinaweza kufanyika for early detection. PSA, prostate specific antigen. Of course kuna argument hapo pamoja na DRE. It's an argument sitaki kuingilia. Digital rectal examination. Lakini kunazo options. Hata testicular cancer kwa wanaume, saratani za korodani. Unaweza kuna hata kama vile ambavyo tunafundisha wanawake wafanye self breast examination, we also need to train men to do self testicular examination. Baadaye anaweza kaja kwa ajili ya clinical examination, but ajicheki mwenyewe, sababu hata hajui jinsi ya kujicheki. So you see now that's a different story. Colon cancer. Colon cancer can early be detected also. Actually, in so many tools and mechanism. Ukishavuka miaka 50, you can do early screening for this. Unaweza ukafanya either ni kufanya fecal occult blood test. Kwanza of course ukienda daktari, then kutoka hapo you go and do these screenings. Fecal occult blood test, flexible sigmoidoscopy, and the best of the best, colonoscopy. After 50, every 10 years unafanya colonoscopy once. Especially kama una risk nazungumzia. Na kama especially kama kuna kwenye familia yenu kuna hiyo issue au kulikuwa kuna mtu alikuwa na saratani ya utumbo mkubwa, colon cancer, and anafanywa check up. Mziki upo kwenye lung cancer, hapo ndo hamna strong guidelines za kutuelezea namna ya kufanya screening of lung cancer. Ndio maana lung cancer has the highest mortality. Sababu hizi zingine ukizigundua mapema you can fix them, including skin cancers. Mapema sana ukaenda kwa dermatologist au hata daktari kawaida tu, akiangalia anaweza akadetect, okay, something is wrong here. Wewe umekaa na kimelanoma nyumbani unasema ni alama ya kuzaliwa. Au ni alama uliipata sio baadaye sio kitu gani? No, it could be, kunawezekana kuwa na saratani melanoma. It needs to be removed mapema before mambo yawe mengi. Sasa of course nikisema melanoma I'm already talking about cancer. Kulingana na staging inawezekana ikafanya ikatolewa. Kwa hiyo early detection is the best option we have against cancer. Hakuna story nyingine hapo katikati. Early detection, kuigundua mapema. Lakini kabla hata ya kugundua pia kuna preventive mechanisms za kuzuia. Kama lung cancer tumesema kwamba screening test yake it's very hard. Hata kama ukisema ufanye low CT spiral, low dose spiral CT. Still, yani it's surprising how bado watu wanatumia chest x-ray kufanya early detection of lung cancer. You won't, yani by the time unaikuta pale kwenye chest x-ray ushavuka, ushaendaenda mbele. Sasa practicality ya kusema utumie low dose spiral CT is ziko ngapi? How many people can actually have access to that? Ndio maana hakuna guideline, na ndio maana actually lung cancer is the number one cause of mortality in kwenye hizi saratani, kwa sababu saratani the most common ni saratani ya maziwa ya kina mama, breast cancer na prostate cancer. Those are the most common, lakini haziui kama vile ambavyo inavyoua saratani ya mapafu. It's a whole different game kwenye lung cancer. Kwa hiyo early detection, kugundua mapema and prevention.
Sasa kama tushakwambia saratani ya mapafu hata kuigundua yenyewe inakuwa very tricky mapema. Stop smoking. Stop smoking. Like that's the big biggie. Stop smoking.